Polepole amezungumza hayo jijini Mbeya katika mkutano wa wanachama wa CCM Seneti ya vyuo na vyuo vikuu mkoani Mbeya ulioshirikisha zaidi ya wanachama 500 katika jiji la Mbeya. Akizungumza na wanachama hao, Polepole amesema kamwe Chama cha Mapinduzi hakitomwonea mtu yoyote katika suala zima la kugombea nafasi yoyote kama atafuata taratibu na katiba ya Chama cha Mapinduzi. Amesema Chama cha Mapinduzi kiko makini katika kuhakikisha kinapata viongozi watakaotatua changamoto za wananchi na kuwa daraja kati ya wananchi na viongozi wao.
Kipindi hiki mimi nataka niwahakikishie kitu kimoja. Watu watakaojaribu kudhoofisha umoja wa chama chetu, yaani mimi binafsi kwanza nimejipanga. Nataka niwaambie kabisa, nimejipanga. Mimi ninamwamini Mungu na nina hofu ya Mungu na nimeona uwezo wake akitenda kwenye nchi yetu. Kwa mfano, kipindi cha mchujo sitaumwa siku hata moja ya kikao. Hata katika uchaguzi huu ndani ya chama tunasisitiza, tunataka viongozi watakaopatikana kwa haki mbele ya umma wa wanachama na vikao vyenye dhamana. Na tumesema hatutaki rushwa kuwa kigezo cha kumpata kiongozi. Hatutaki fedha kuwa kigezo cha kumpata kiongozi. Tunataka katiba ya CCM, kanuni zake za uchaguzi wa chama, kanuni ya uchaguzi kwenda vyombo vya dola na desturi zetu nzuri, ikiwemo kanuni yetu ya uongozi na maadili, ndio vikawe vipimo vya kusema huyu anastahili kuwa kiongozi wetu. Lakini tumesisitiza kipindi hiki tunataka viongozi ambao wanatambua uongozi mtu hupewa. Wana CCM ninyi ndio mnajua huyu.
Baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi mkoa na Seneti ya vijana wa vyuo vikuu walizungumzia mafanikio ya serikali ya awamu ya tano katika miradi ya kimkakati mkoani Mbeya.
Na tumesema tukisimama kwenye jukwaa sasa hivi rasmi, sisi hatuna maneno ya kutukana jukwaa. Lazima tuwe na maneno yenye staha, maneno yenye heshima, kuonyesha kwamba hiki chama ni chama tawala.
Lakini kana kwamba haitoshi, tunamshukuru kwa kuwezesha vituo vya afya vingi zaidi ambavyo sasa tunafanya kwa mkoa wetu kupiga hatua sana. Lakini tangu tumeweza kupata uhuru, wilaya ya Chunya tulikuwa tuweze kupata thamani yoyote ya soko la dhahabu. Na katika kipindi cha muda mchache toka soko la dhahabu limeanzishwa, zaidi ya bilioni 3 zimeshakupatikanika. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri zaidi ambayo ametufanyia katika mkoa wa Mbeya. Lakini tunamshukuru pia ameweza kutuongezea chuo kikuu cha Muhimbili ambapo sasa kinapatikana katika hospitali ya rufaa. Kwa ni moja ya maendeleo makubwa zaidi.
Tunapokuwa mitaani sisi wasomi, haijakuwa usomi wetu sisi haujaleta athari katika jamii tunazoishi.
Mapema asubuhi, Polepole aliweka jiwe la msingi katika nyumba za chama na kufanya changizo la pesa kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa nyumba ya ECS ambapo zaidi ya shilingi milioni 9 zimechangwa ikiwa pamoja na ahadi.
Wa Mbeya mjini chenye ukubwa wa mita za mraba 2598. Ni mradi wa ujenzi ambao unajumuisha nyumba ya mtumishi wa wilaya ya Mbeya mjini, ujenzi ambao umeagizwa kujengwa nchi nzima. Pia ndugu mgeni rasmi, kuna maduka 26 ambayo yatakuwa ni moja ya vyanzo vya mapato ya uhakika kwa jumuiya ili iweze kujitegemea kiuchumi.
TBC Mbeya.